Msimu huu unaokaribia kuanza, mkoa wa Kagera utakuwa ni kanda maalum kuhakikisha mwelekeo na maelekezo ya serikali ya kuhakikisha bei ambayo mkulima atapata ni bei ambayo anastahili kulingana na mwenendo wa soko wa mwaka husika. Kwa kama kuna mtu yeyote ambaye anadhani anaweza akaichezea akili serikali, mimi nawapenda sana. Ningependa kutoa rai, tuendelee kuwa raia wema, tuendelee kutoa ushirikiano kwa serikali. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inataka mkulima aweze kunufaika na jasho lake. Na ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuja hapa Karagwe, hesabu zilivyopigwa na yale makato ambayo yalikuwa yanatozwa, kuyaondoa ili bei hiyo iende kwa mkulima, ndiyo dhamira ya serikali. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa anapata akaondolewa hawezi kufurahi, lakini mkulima ameelewa kwamba kumbe nilikuwa nakatwa hiki na safari hii sitakatwa. Sasa sisi hii ni serikali kwa ajili ya mkulima. Na mimi mbunge wa jimbo hili niliahidi kutetea wanyonge na nitaendelea kufanya hivyo. Na niliomba serikali msimu huu iwe ni kanda maalum, mkoa wa Kagera uwe na kanda maalum ili tuweze kusimamia haya ambayo tumeahidi wakulima wetu. Kwa hiyo ndugu zangu waheshimiwa madiwani, tena Mheshimiwa Waziri wa Kilimo alikuwa ameniomba akipata nafasi kupitia forum hii nimweke kwenye loudspeaker msikie. Mheshimiwa Waziri.
Mambo.
Safi, umenipigia muda sahihi, nilikuwa nahutubia alafu nikaambiwa kuna miss call.
Ah,
Kwa hiyo nimekuweka loudspeaker.
eh,
Niko na waheshimiwa madiwani,
sawa sawa.
niko na viongozi wetu wa dini,
Sawa sawa,
niko na viongozi wetu wa chama,
hamna shida.
na kwenye mkutano huu tunajadili ufungamanishaji wa kilimo na uchakataji viwandani,
Ah,
kuchakata malighafi za kilimo, mifugo kama SDP2 inavyosema.
sawa.
Ni hayo Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kama kuna neno lolote basi karibu, tuko kwa ajili ya kukusikia.
Asante jamani, habari ya Kagera? Nashukuru, na la kwanza niwashukuruni for the support ambayo mmekuwa mkisema mkipiga kelele kuhusu kahawa. Tumefanya kikao baada ya kikao cha Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa na follow up meeting ambayo nimeongoza mwenyewe hapa Dodoma, na Nyasebwa yuko hapo, mkurugenzi wa maendeleo ya mazao, na nimewaagiza yeye na wenzake watakuwa mkoa wa Kagera almost msimu wote huu kusimamia yale tuliyokubaliana. La kwanza tumekubaliana tunabadili mfumo, kuondoa mfumo hodhi wa chama kikuu kujikusanyia mazao na kuwafanya watu wote wapite kwao, na tumekubaliana ushindani unaanzia kwenye vyama vya msingi. Wakulima wanakusanya kahawa yao kwenye chama chao cha msingi. Pale kwenye chama cha msingi kahawa inafungwa tag inayoonyesha details za mkulima, ili hata mnunuzi huko anayenunua akiamua kuitrace back anaweza kujua kahawa hii imelimwa na Ino au Askofu Bagonza. Sasa kwa hiyo watu wanaoshughulikia swala la tagi na nini ni jukumu la bodi ya kahawa, na mkurugenzi wa bodi ya kahawa nimemwambia yeye na wenzake wote wanahamia Kagera mwaka huu. Lakini tumeangalia mwenendo wa bei ya dunia ilivyo, tumeweka tunachokiita minimum reserve price ambayo inahusu swala la ushindani. Yaani wanapoenda kushindana kuna bei ya chini ambayo mkulima hatakiwi kupata chini ya hapo, na hiyo bei haina makato, yani ni hela keshi ya mkulima ya kuweka mfukoni. Kwenye kahawa ya Robusta, bei ya kahawa ghafi ya maganda ya kuanzia ushindani, ambapo wanunuzi watatakiwa kwenye bidding waanzie hapo, ni 1650, bei ya chini ya kuanzia, na hiyo haina makato.
Akiweka tender price yake anaanzia 1650 kwenda mbele. Kwa hiyo hautotakiwa kubidi chini ya 1650 kwa Robusta coffee ya maganda. Kuhusu ile wanaita hard Arabica ya maganda, bei ya kuanzia ya kushindania ambayo mkulima, yani hiyo tunaizungumzia ndio bei ya mwisho, haitotakiwa kupungua 3,600. Hiyo ndio bei atakayoanzia ushindani na kwenda mbele. Fedha hizi nazozitaja hazina makato. Hakuna makato ya AMCOS, hakuna makato ya nini wala ya serikali. Tumekubaliana makato yote yatakuwa kwenye mjengeko wa bei na mkulima hatolipa, atakayelipa ni mnunuzi hayo makato ya shilingi 400. Kwa hiyo huo ndio utakuwa utaratibu na hivyo ndivyo tutakavyofanya. Kwa kuwa wanunuzi watakuwa wananunua na anaruhusiwa kubidi hata mtu akiwa popote pale. Tutatumia online platform, na sasa hivi watu wa warehouse receipt wako huko na watu wa bodi wana identify maeneo ambayo kule vijijini, kwa sababu inawezekana AMCOS ya A, B na C zina kilo 100 100. Kwa hiyo hatuwezi kuendesha mnada kwa staili hiyo. Tunachokifanya ni kwamba wakulima wanakusanya kahawa asubuhi mpaka saa 11 jioni. Saa 11 ya jioni tunapata takwimu za chama cha msingi ni kiasi gani. Kesho yake saa 5 catalog imetengenezwa inawekwa kwenye mnada. Kwa hiyo wanashindana, anayeshinda lazima awe amewalipa wakulima ndani ya 24 hours. Kwa hiyo mkulima anayelipa kwa keshi analipwa keshi, anayelipwa kwa njia ya benki atalipwa kwa njia ya benki. Utaratibu utaamuliwa na wakulima wenyewe wa mode of payment. Kuna baadhi ya maeneo mkulima labda kauza kahawa ya 100,000, anaambiwa tunakulipa kwa njia ya M-Pesa au benki na ni simu, anakutwa na makato. Kwa hiyo tumekubaliana na wanunuzi, hakuna mfumo wowote utakaotumia utakaomletea gharama katika bei ambayo mkulima anaipata. Kwa hiyo tunataraji kwamba mkulima wa Karagwe, Kyerwa na maeneo yote hayo, kama ni bei ya chini haitopungua kiwango hicho cha fedha. Kwa hiyo haya ndiyo maamuzi ambayo tumefanya ya awali, na bei hizi hazina makato. Ninarudia, mnada ukifika 1700 mkulima hatokatwa hata shilingi 100. Mnada ukifika 2000 mkulima hatokatwa hata shilingi 100. Hiyo fedha ni ya kwake, makato analipa mnunuzi. Ndio tunafanya kwenye korosho, tunafanya kwenye pamba, tunafanya kwenye mazao mengine. Nataka tu niwahakikishieni maelekezo ya Rais yako very clear anayoyataka. Moja, anataka mkulima apate bei stahiki ya jasho lake, na sisi tutaifanya hiyo kazi. Ninawaomba wenzetu, na uzuri, bahati nzuri namshukuru Mungu uwepo wa Ino TAMISEMI, yaani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ino yupo, tutashirikiana, tutafanya hii kazi kwa weledi na kwa moyo. Niwaombeni tu wakurugenzi wa halmashauri, hakikisheni haya tunayokubaliana mnaenda kusimamia. Wakuu wa wilaya, haya tunayosimamia, tunayokubaliana mnaenda kusimamia. Nimemwagiza mkurugenzi wa bodi awape leseni wafanyabiashara wote. Kwa hiyo wafanyabiashara wote watapewa leseni ya kununua na wote wataingia kwenye ushindani.
Wala usikonde mimi.
Mkulima atalipwa hela yake ndani ya saa 24, baada ya hapo ataendelea na maisha yake. Na waombeni msing'oe kahawa. Nataka tu niwahakikishie miaka 3 mpaka 5 ijayo bei ya kahawa itaendelea kuwa nzuri duniani, kwa sababu wenzetu Brazil wamepigwa na frost. Kwa hiyo growth itakuwepo. Kwa hiyo wala msiwe na hofu, haya matatizo ya mifumo tutayaondoa.
Mheshimiwa Waziri Bashe, comrade,
Ndio kaka.
wala usiwe na wasiwasi kuhusu wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Nitatoa maelekezo na kuhakikisha wanasimamia ipasavyo.